Taliban ilisherehekea katika mitaa ya Kabul kufuatia jeshi la Marekani kukamilisha kuondoka Afghanistan na ndege ya mwisho ya Marekani kuondoka. Jumanne, amiri jeshi mkuu wa Marekani alitangaza kumalizika kwa vita virefu vya Marekani.
I was not going to extend this forever war.
Sikutaka kuendeleza vita hivi kwa muda mrefu.
And I was not extending forever exit.
Sikutaka kuwa na mkakati usio na mwisho wa kuondoka.
Rais wa Marekani Joe Biden alirejea kuelezea sababu za kumaliza vita ambavyo vilidumu kwa takriban miaka 20 na marais wanne wa Marekani walivishuhudia katika utawala wao.
So we were left with a simple decision.
Tulikuwa tumebaki na uamuzi rahisi, ama kufuata ahadi yetu iliyotolewa na utawala uliopita kuondoka Afghanistan, au kusema hatutaondoka kwa kuweka maelfu ya wanajeshi zaidi kurejea kwenye vita.
Follow through on the commitment made by the last administration and leave Afghanistan, or say we weren't leaving and commit another tens of thousands more troops going back to war.
Hayo ndiyo yalikuwa maamuzi, uchaguzi wa kweli kati ya kuondoka au kubaki.
That was the choice, the real choice.
Mashambulizi ya bomu la kujitoa mhanga wiki iliyopita yaliyofanywa na ISIS-K, ambayo pia inajulikana kama mtandao wa Khorasan, tawi ambalo limejitangaza kuwa ni kitengo cha kundi la wanamgambo linalofanya harakati zake Asia ya Kati na Kusini, lilisababisha vifo vya wanajeshi wa Marekani 13 na zaidi ya raia 150 wa Afghanistan, ilichochea ukosoaji mkali kuhusu kujiondoa kwa Marekani. Lakini baadhi ya wachambuzi wanasema Biden yuko sahihi kumaliza operesheni hii hivi sasa.
In the longer run, I think the withdrawal will look more like the withdrawal from Vietnam.
Kwa kipindi kirefu kijacho, nadhani kuondoka huko kutaonekana zaidi kama walivyoondoka kutoka Vietnam.
Short term, a hit, the longer term cleared the way for resetting strategic priorities, refocusing American foreign policy, investing in the economy at home rather than abroad.
Muda mfupi, lakini ukiangalia kwa muda mrefu, ilifungua njia ya kuweka tena kipaumbele cha mikakati, kulenga tena kwenye sera ya mambo ya nje ya Marekani, kuwekeza katika uchumi nyumbani badala ya uchumi wa nje ya nchi.
Kuondoka huko pia kulipata dosari ya matukio ya vurugu wakati raia wa Afghanistan wanaoogopa utawala wa Taliban walipokimbilia uwanja wa ndege kwa matumaini ya kuondolewa nchini. Biden alitetea operesheni hiyo.
No nation has ever done anything like it in all of history.
Hakuna taifa lililowahi kufanya kitu chochote kama hiki katika historia.
Only the United States, capacity and the will and ability to do it, and we did it today.
Ni Marekani tu ina uwezo na nia ya kufanya hivi, na tumefanya hivyo hivi leo.
The extraordinary success of this mission due to the incredible skill, bravery, and selfless courage of the United States military and our selfless courage of the United States military and our diplomats and intelligence professionals.
Mafanikio yasiyo ya kawaida ya operesheni hii yalitokana na ujuzi wa hali ya juu, ushujaa na ujasiri mkubwa wa jeshi la Marekani na wanadiplomasia wetu na wataalamu wa upelelezi.
Utawala umeapa kuwaondoa takriban Wamarekani 200 ambao wametambuliwa bado wako nchini Afghanistan. Wakati huo huo, wakosoaji wanasema kuwa maelfu ya raia wa Afghanistan ambao waliwasaidia Wamarekani wakati wa vita ambao wameachwa nyuma na hivi sasa wanaishi kwa kuhofia kulipiziwa visasi na Taliban.
There's been inconsistent policies as to who's the priority at the gate.
Kumekuwepo na sera zinazobadilika kuhusu nani ana kipaumbele hapo mlangoni.
One minute, the State Department is telling humanitarian organizations and individuals to bring busloads or groups of people in, or telling certain individuals to go there.
Dakika moja wizara ya mambo ya nje inakuambia taasisi za kibinadamu na watu binafsi kuwapeleka kwa mabasi au makundi ya watu, au kusema watu fulani fulani binafsi walioko huko, na dakika nyingine ni wale walio na pasipoti za Marekani au wenye vibali vya ukazi wa kudumu nchini Marekani.
And then the next minute, it's 1 minute, the State Department is telling humanitarian organizations and individuals to bring busloads or groups of people in, or telling certain individuals to go there. And then the next minute, it's U.S. passport holders only or green card holders only.
Akiongea na VOA, msemaji wa White House Jen Psaki amekanusha shutuma hizo.
I have no confirmation of what you've just outlined.
Sina uthibitisho wa yale uliyoyaelezea.
What I would tell you is that 117,000, approximately, many of them Afghans, people who are not American citizens, were evacuated.
Ninachoweza kukuambia ni kwamba takriban watu 117,000, wengi wao raia wa Afghanistan, watu ambao si raia wa Marekani waliondolewa huko.
That's more people than ever who are not American citizens were evacuated.
Hiyo ni idadi kubwa kuwahi kuondolewa katika historia ya Marekani.
That's more people than ever in any airlift in U.S. history.
Kufuatia kumalizika kwa vita vya Afghanistan, Biden ameapa ataiangalia sera ya mambo ya nje kwa kulenga zaidi maslahi ya Marekani, ikiwemo jinsi ya kuendelea kuwaweka watu wa Marekani salama. Khadija Riami, VOA, Washington.